Unaaminije? Dhambi zangu zimeondolewa. Haleluya, haleluya. So pasipo nini? So unaamini dhambi zangu zimeondolewa na hasipo tena. Kitu ambacho kimeondolewa, kimeondolewa, hakipo, hakipo, hakipo tena. So kwa hivyo kunena au kusema kwa lugha nyingine ni ishara kwamba wewe hauna dhambi tena. Oh my God. Aha, nasema hivi. Hivyo kwa kunena au kusema kwa lugha nyingine ni ishara kwamba wewe hauna dhambi tena. Wewe hauna dhambi tena. Wewe hauna dhambi tena. Ni kithibitisho kwamba wewe hauna dhambi tena. Haleluya. Wewe hauna dhambi tena. Ndio sababu Yesu alisema kwenye Mark chapter 16, kuanzia verse 15 to 16 pale anasema na wote ishara hizi itafanyika sijui nini na nini, watatoa pepo, watafanya nini, alafu akasema watanena kwa lugha mpya au waaminio. So waaminio wananena kwa lugha mpya kudhihirisha kwamba wamesamehewa, wamepata ondoleo la dhambi zao.
Biblia, nendeni ulimwenguni pote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yeah.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, siamini atahubiriwa. Na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kusema kwa lugha mpya.
Watasema kwa lugha mpya waaminio. Na wanaaminije? Dhambi zangu ama dhambi zao zimefanya nini? Zimeondolewa. So unaposema umeokoka, unaposema umeokoka haina maana Mungu ametoa wokovu sasa. Unaposema umeokoka haina maana Mungu ametoa wokovu sasa, bali alitoa wokovu miaka 2000 iliyopita. Unaposema umeokoka haina maana Mungu ametoa wokovu sasa. Wakati mtu amehubiriwa injili akaamini sasa hivi akasema nimeokoka, haina maana kwamba Mungu ametoa wokovu sasa, bali alitoa wokovu miaka 2000 iliyopita. Kila ambacho wewe umepokea ni ondoleo la dhambi. Kila umepata ni ondoleo la dhambi. So wokovu ulitolewa miaka 2000 iliyopita. So wamehubiri kwako kuhusu ondoleo la dhambi na ukaamini na ukaondolewa dhambi zako. So kile wewe umepata kinaitwa ondoleo la dhambi na kuingia katika wokovu uliofanyika miaka 2000 iliyopita. Hapo ndio tunamalizia, tutastopishia pale, tutakuja na part 3. Unaposema umeokoka haina maana Mungu ametoa wokovu sasa, bali alitoa wokovu miaka 2000 iliyopita. Kile ambacho wewe umepokea ni ondoleo la dhambi na kuingia katika wokovu uliofanyika miaka 2000 iliyopita. Yaani kama hata mtu anaweza kuambia wewe ulichelewa bwana, watu walipokea haya mambo kitambo kani. So Yesu alishatoa wokovu miaka 2000. So wokovu uko available. Wokovu uko available, ni package mzima na ni package kabisa mzima, wokovu uko kabisa tayari. So hatuendi kuambia watu kwamba okokeni. Hatuendi kuambia watu okokeni. Lakini tunawahubiria kuhusu ondoleo la dhambi, waamini kwamba dhambi zao zimeondolewa miaka 2000 iliyopita, na wakiamini wanapokea kitu kinaitwa ondoleo la dhambi zao. Ondoleo la dhambi ni maana ni kama kusema wanapokea msamaha wa dhambi zao. So nimesema unaposema umeokoka haina maana Mungu ametoa wokovu sasa, bali alitoa wokovu miaka 2000 iliyopita. Kila ambacho wewe umepokea ni ondoleo la dhambi na kuingia katika wokovu uliofanywa miaka 2000 iliyopita. Sasa ndio nikakwambia mtu akikuuliza uliokoka wakati gani, mwambie mimi niliokoka miaka 2000 iliyopita. Na kama unakumbuka siku ulipata ondoleo la dhambi, unaweza kumwambia na siku fulani ndio nilikutana na ondoleo langu la dhambi, ndio nilikuja kuhubiriwa hizo habari na nikaamini. Na niliwaambia hivi, mfano naweza niuliza, Yesu anaokoa watu saa hii. Yesu alitoa wokovu miaka 2000 iliyopita. Rais wa Kenya, enda kwenye gereza ambalo liko na watu 500 kwa holo kubwa wamekaa. So rais Kuna wakati rais huwa anatoa msamaha, si ni kweli? So kuna wakati rais hutoa msamaha kwa wafungwa. So rais aseme gereza lililoko Kamiti lenye limebeba watu 500, haijalishi makosa walio yafanya, lakini nimetoa msamaha. So wanafaa waachiliwe bure pasipo kuitishwa chochote. Tuko pamoja? Sasa ona, nieleweni. Wakati rais ametangaza, hawa wafungwa wamesikia kweli? Hawajasikia. So wanangojea, ama hao kwao. Nataka uniangalie vizuri. Nasema hivi, watu wako gerezani, kuna watu wamemaliza miaka kadhaa, wengine huenda wamefungwa milele, maisha yale hawana tumaini kabisa. Alafu rais kwenye Madaraka Day akasema wafungwa wote waachiliwe pasipo kuitishwa chochote. Sasa itatukarimu, hatujui atakayetuletea hizo habari atachukua muda wa siku ngapi. Tuko pamoja? Habari zilishatolewa, lakini inaweza ikachukua muda ndio hizo habari zifanye nini? Zikufikie. Sasa kwako uliokosa tumaini kwa kifungo kile, itakuwa ni habari njema kusikia kwamba rais ametoa msamaha. Hautashangilia? Ndio sababu wakati wote injili ya kweli inahubiriwa, anayepokea wokovu anapokea kwa shangwe, anapokea kwa furaha. Sasa watakao kuja watakuja, atakuja kwenye gereza. Kama huwa anafungua mlango, atafungua mlango. Na simama aseme sasa nimewaletea habari njema. Najua kuna watu hapa mmekosa tumaini. Mna bahati sana. Ole wenu. Rais wakati amekuwa kwenye akitoa hotuba yake ya Madaraka Day ametangaza kwamba wote mlioko humu mmeachiliwa huru. Mmefunguliwa. Kelele itakuwaje hapo? Watashangilia. Sasa wakati wamesema mlango uko wazi, mmeachiwa huru. Sasa kuna watu wengine humo ndani, kuna yule atasema kai, oh my God, machozi itamtoka ya furaha, aki, oh, nitarudi kwa familia yangu, oh, nitamuona baba, oh, mama yangu, nitakutana na yeye. Yaani hata anaondoka pasipo kuangalia nyuma. Hata kama ulikuwa umeacha nguo iwe ni nini, utafuti mbele, tukutanie, tuonanie mbele. Na mwingine anasemaje? Ujue kuna kitu moja mimi najua, rais si mjinga. Sisi watu wenye tuko humu, kuna wale waliua, kuna wale wamefungwa miaka ya milele. Huwezi kuja kutuambia ati rais amekuja akatoa tu, ati ametangaza tu hivyo hivyo. Hiyo wewe, alafu anakuambia wewe unaweza kubali kweli ile? Ile naye anasema ni kweli, asikubali. Mimi sikubali.
Tubai.
So wanaokubali wanafanyaje?
Tunaenda.
Wale ambao wanakataa wanaendelea kukaa wapi? Humo humo. Na mlango uko wazi wa wao kufanya nini? So hao wanasema hapana, rais hawezi fanya hivyo, malenge malenge tu hivi. Hao watu mngeniambia kama huyu ndugu mngeniambia huyu alisingisiwa na habari zake tumezifuatilia ni kweli. Kama ni huyu nakubaliana, huyu alisingisiwa anaweza toka. Lakini ndugu, bwana wewe umeua bwana.
Hii ni setup.
Mimi na wewe unajua hivyo? Nasema ni kweli, hii yetu ni kubwa sana. Rais hawezi fanya hivyo.
Hii ni kama ni setup.
Hii ni tumesaidiwa ili tuende tuwawe kule nje. So hivyo ndio wokovu unahubiriwa. Mnaambiwa rais ametoa msamaha, manake mumesamehewa. So ni wewe unafaa ufanyeje? Oh, asante, nimekubali msamaha. Nimekubali makosa yangu leo imefutwa. So zile file zitachukuliwa siende, sichomwe, siteketezwe. So ukitafuta file ya makosa yako kwa rais hatakuwa nayo. Ama kwa koti, kwa kotini. Ukienda kwa jaji utafute files, hasipo. Ndio sababu Yesu hana file za makosa ya nani? Ya watu.
Yeah.
Hasipo. Ameachilia ulimwengu wote huru.
Glory to God.
Haleluya.
Amen.
Hii ni habari njema. Yesu amewafungua watu wote. Lakini sasa habari za Kufunguliwa kwako, unazipokea hizo habari kwa imani, maana hujamuona Yesu akitangaza. Haleluya. Wewe unapewa na mtu mwingine kwamba Yesu kafanya, na wewe unasemaje? Nakubali, mimi nakubali. Unaondoka. Ukikataa unataka kuona, oh, angekuwa hapa mwenyewe maybe ndio ningekubali. Umeangamia hiyo. Imekaa sawa? Sister Jackie, imekaa sawa? Sasa wewe mtu akikwambia, mwambie miaka 2000 iliyopita nilio Yesu alitoa wokovu wangu. Likija kwa suala la kupokea ondoleo la dhambi, ndio imenichukua chukua maybe muda nikisipinga pinga hizi habari, wakati mwingine nasema hapana, sikubali. Mpaka inafika mahali wanapo unajua kwenye kanisa, wakati wamekwambia mara ya kwanza hamtaki, haya wale wametoka wameenda. Sasa tena watarudi waambie, nawaambieni rais alitoa msamaha wenu. Huku kwenye mko huku tu kimakosa, mnafaa muondoke muende. So mwingine anaanza kusema ni kama anaanza kukubali sasa. Kama anaanza kukubali. Anakuja asema, ni sawa, nakubali hizi habari. Yesu alichukua hata mimi, rais mimi ni mmoja rais alisamee. So hata yeye anaondoka. So ndio unaona wanaondoka. So ona, rais anatoa msamaha kwa watu wote, lakini sio wote watakaopokea msamaha wa nani? Kuna nimeshaikutana na unakuta mtu anasema hivi, mimi wakati kukaa anataka maybe kufa, kukaa aliye saa wasasi kukaa, nitumie huyu kijana kukaa mwenye alisaa baba yako, maybe anataka wacha niseme kukaa, niseme baba yako, maybe anataka kuwaka dunia na anataka kuacha urithi. Unajua si wote huwa wanakubali. Siku na wengine wanasema hapana, mimi vitu zangu natoa jasho mwenyewe, sitaki vitu vya baba, sitaki tuanze kukombania. So nyinyi mkienda kupokea kwa baba, endeni wenyewe, mimi nataka mwenyewe nikaramike ufukoni. Mzazi anataka kujengea nyumba, unasema hapana, mimi nataka nyumba mwenyewe nifanye nini? So wengine wanachengea, wanakuwa wana nyumba, wewe unakuwa unatembea huna nyumba, unangojea wakati utakaramika. Utatoa wapi pesa? Maybe itakuchukua miaka fulani, hata unaweza kufa huna nini. Ni kama mfano kijana, mtu amekuonea bibi mzuri, akasema kuna msichana mzuri kabisa, huyu msichana ama msasi wako akamwambia bwana, msichana ako mahali, nataka uchukue huyu msichana. Unasema mama, na macho mwenyewe najua kutafuta. So mama anasemaje? Sawa sawa kijana yangu. So kijana anaendelea kukaa, hana bibi, hana bibi, hana bibi, mpaka mwisho anafanyaje? Anakufa hana bibi. Nawapa tu mfano vile ambavyo wokovu unafanyika. Yaani Yesu anasema, wahubiri wanaambia kwamba Yesu amefanya, pokeeni hiki kitu kwa bure kabisa. Pokeeni, ni zawadi. Mtu anasema hapana, mpaka nitie matendo mema, mpaka nifanye. Kuna vitu mpaka tuache kwanza ndio Mungu atupokee. Kuna vitu lazima tujikane, tuachane navyo ndio Mungu atukubali. Unapofanya hivyo unasababisha kuendelea kukaa katika utumwa. Haleluya. So unakubali kwa imani kwamba vimetolewa bure nami navipokea bure. Amen. Tumefika pale. Kristo ametubariki sana. Tusimame.